Taifa wa chama kubwa cha ODM, magavana wenzangu, wabunge wetu, MCAs wetu na delegates wetu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha Kakamega. Party leader, nataka kuhakikishia kwamba hawa delegates hawa ndio wako tayari kulinda ground. Muko tayari? Wacha nione kwa ishara ya kofia wale ambao watalinda ground. Asante. Jambo la pili, Bwana Party Leader, mimi nataka kukuhakikishia kwamba hapa Kakamega sisi tuko imara kuhakikisha tumeimarisha chama cha ODM. Na sisi sio kwa maneno peke yake, ni kwa vitendo. Tumejenga ofisi, hatujajenga? Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader, mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega, ukianzia kule Likuyani, Likuyani mpo? Likuyani mpo? Tuko na ofisi ya ODM kule Likuyani. Ofisi iko ama iko? Watu wa Lugari mpo? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Malava mpo? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Shinyalu mpo? Ofisi ya ODM iko ama iko? Watu wa Lurambi je? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Navakholo tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Matungu tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Mumias East tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Mumias West, watu wa Mbulu tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Butere tulifungua ofisi ama hatukufungua ofisi? Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba tukisema tunaimarisha chama, sisi tunaimarisha kwa vitendo. Na leo nataka kuhakikishia kwa kauli moja ya kwamba Kakamega iko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu. Jambo la pili, mimi nataka kuambia kwamba leo kwa niaba ya madelegates wote, sisi tunaunga mkono kwa kauli moja wewe kupewa mamlaka kwenda kuongea na vyama zingine, tukianza na chama cha UDA. Chama ambacho hatutaki uongee nacho ni chama cha Wamunyoro, kwa sababu hiyo ni chama ya ukabila. Mnakubaliana na mimi? Party leader ongee na vyama zingine. Wacha nione kwa ishara ya kofia mnapatia party leader. Asante. Party leader, hapa Kakamega sisi ni wana ODM. Tukianza mazungumzo na vyama zingine, mwaka ujao tunataka zoning. Kakamega ni ODM. Na mimi nitahakikisha kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kwenda kwa governor, kwenda kwa president, tumechagua ODM. Bwana party leader, hapa Kakamega nataka kuhakikishia ile resolution ya Central Management Committee, mambo ya 10 point agenda, sisi tunaunga mkono, haswa compensation of the post election violence victims, mambo ya ugatuzi. Niko hapa na chairman wangu wa COG, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi, tunaunga mkono resolution ya kuongeza pesa kwa kaunti zote. Hiyo najua ilikuwa one of the resolution ambayo party leader wetu alitia sahihi.
Hapo tuko nyuma yako. Nikimalizia kwa sababu ya muda, mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega ya kwamba chama cha ODM kiko na chairman mmoja. Niseme nisiseme? Kakamega hoye! Mimi Kakamega hoye! Tarehe 1 Septemba 2025 mlienda Iguhu, mlipiga kura, mkachagua chairman. Chairman wenyu ni nani? Wacha nione chairman wake ODM Kakamega ni nani?
Na sisi ODM muko tayari kulinda ground, kulinda party leader? Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega sisi kabla baba afe mwezi wa August last year, yeye alikuwa hapa na delegates meeting, na baba Raila Amolo Odinga akifariki alijua ameacha chairman Kakamega. Niseme nisiseme? Baba alisema chairman ni nani? Chairman ni nani? Mwisho, sisi tunataka chama cha ODM kiungane. Hatutaki kwenda kwa majadiliano kama tuko divided. Na mimi niko mstari wa mbele kuhakikisha tumeunganisha wabunge wote hapa Kakamega. Na leo pia tumekubaliana ya kwamba aliyekuwa gavana Oparanya, sisi tunataka akuje hapa ili atangaze ya kwamba ako tayari kuunganisha Kakamega. Akuje ama asikuje? Gavana Oparanya akuje ama asikuje? Wacha nione kama gavana Oparanya ako. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba gavana Oparanya akuje hapa ili atoe msimamo wa kuunganisha Kakamega, kwa sababu Kakamega is the indivisible capital of Western Region. Lazima sisi tuungane. Na mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega watu wa kulinda ground ni hawa delegates. Muko tayari? Mtalinda ground, mtalinda chama, mtalinda party leader. Wacha nione wale ambao watalinda party leader. Asanteni, asanteni sana. Nataka sasa tumkaribishe party leader wetu, kijana mchapakazi, youth leader wetu, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, karibu sana uongee na wana Kakamega.
Sasa ODM, ODM, Linda ground. ODM tunasema tuko tayari. Ya pili tunasema linda ground. ODM, ODM. Asante, asante, asante sana Gavana Barasa na Chair, na mimi nimekushukuru sana kufanya organization ya delegates wote wa Kakamega wale ambao wamefika hapa. Na leo asubuhi niliitwa huko Butere, na nilipoitwa huko mimi nilienda huko kukula kidogo lunch, breakfast. Lakini sikiliza, lakini nilipofika huko nikapata kuna halaiki ya watu wamenasema hawa pia ni delegates. Sasa Sasa tuliongea kwa sababu wao pia ni watu wetu wa Kakamega. Mimi niliongea na hawa na mimi nilikuwa na Waziri Oparanya, nilimleta hapa akuje aseme ya kwamba sisi tunataka Kakamega moja, kwa sababu nimeongea na chairman Baraza. Baraza hana neno, yeye anasema Kakamega ni lazima iunganishwe iwe kitu kimoja. Kwa hivyo sijui kama Gavana Oparanya bado ako karibu, aje hapa aseme mwenyewe. Lakini
Hapana, hayuko, alitoka kidogo na ndege, hayuko.
okay, I know. Lakini mimi nina furaha tele. Nyinyi wanachama wa ODM, hii ni kuonyesha ishara ya kwamba chama hapa Kakamega ni imara. Nikienda kile mahali naona watu wanasema ODM. Nikienda kila mahali naona watu wanasema nini? ODM. Wale ambao walikuwa wananiambia ati chama imeyoyoma Kakamega, chama imekuwa goigoi Kakamega, wale walikuwa wanasema uongo. Leo nilikuwa nasikia ile nyimbo inasema lero lero ni lero, lero lero ni lero, ambole mkamba ni mubei, ambole mkamba ni mubei.
Pana leta mchanganyiko. Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi,
Inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana.
Haya, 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 asante, asante sana. Leo ni leo, leo ni leo, kwa sababu tumekuja hapa kuimarisha chama. Tunataka chama yetu ibaki kuwa chama kikubwa kushinda vyama vingine vyote katika Kenya mzima. Tunawasema sisi, mimi nimempatia mamlaka hiyo, mamlaka ambayo ilikuwa ya ndugu yangu mpendwa Raila Amolo Odinga, lakini vile ametuacha, alituacha kwa ghafla. Lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla. Mimi sikujua, lakini vile nimewekwa, nitachukua hiyo ngao na hiyo mkuki nitaibeba na haitanishinda ikiwa nyinyi mtaniunga mkono.